Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RayC.
Okay.
RayC naye bwana ameweza kufunguka mambo mazito kweli kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Harmonize pamoja na Diamond.
Yep.
Imekuwa ni story kubwa sana ise mjini.
Yeah, of course, mambo yamekuwa ni mengi, huyu anaongea ile, anaongea lile. Nimeona nimetoka kusogezea hapa Mange Kimambi kaongea ya kwake. Kwa Mange Kimambi anasema kwamba Diamond asiongee sana na kusema kwamba alimsaidia wakati alikuwa ana benefit, anapata 60%, halafu anataka fadhila.
Anasemaje bwana?
Akaongea kwamba hata Rayvanny kwa voice note hiyo ambayo imesikika na aliweza kuitoa ushahidi siku ya jana Harmonize, ni dalili tosha kabisa huyu mwamba pia hafurahishwi na kile mikataba. Kwa hiyo naye ipo siku atajiondoa. Na anasema kwamba hata kina Zuchu, kwa sababu unajua mtu kutoa 60% issue za kupambana huku ni nini, sio umepata ubalozi, ambassador ni nini, hela imeingia 60% inakatwa. Fanya promotion zote, nenda wapi nini nini, asilimia 60 na naelewa kwa Harmonize kwamba Harmonize at that time anatoka Wasafi, alikuwa okay, anamwongelea vizuri Diamond, anamsifia, anamwambia kwamba ni huyu ni kama baba yangu ni nini vitu kama vile, lakini mwisho wa siku yeye anajaribu kujishusha, lakini wenyewe bado anakaza kamba.
Kwa maana yake Mange Kimambi amelalia kwa Harmonize.
Akaona kwamba hapana, kwa nini mimi nionekane najishusha afu wenyewe bado wanaonyesha ugumu fulani hivi mwamba, na akabidi akaanza kujifunza salo mbaya zo amesaidiwa na wale watu, lakini sasa kwa nini niendelee mimi kujishusha wakati wenyewe wajishushi? Ninachokitafuta ni kipi? Kwa sababu sioni msaada wote kule. Unasema kwamba, na akasema kwamba chanzo cha matatizo yote ni Sallam SK, ndo mtu pekee ambaye analeta ugomvi ugomvi. Ndio maana Babu Tale hata interview yake ya juzi kati hapa hivi karibuni aliwahi kusema kwamba mimi Harmonize tunasalimiana, hawezi akanipita. Umeona, hawezi kunipita, ananisalimia. Kwa hiyo maana yake inaonekana kuna viongozi pale ambao Harmonize anapatana nao fresh kama Babu Tale, kwamba anadai kwamba hataweza kumpita.
RayC bwana yeye ameweza kufunguka yake na tumemsikia. Kwa wale ambao hatujasikia tusikilize hapo kidogo.
Hey, RayC hapa. I say, hii imekaa vibaya eti. Hii imekaa vibaya sana yani. Sio freshi, sio sawa, inaogopesha, umeona? Na inasikitisha, ingawa najua ndo industry ilivyo, lakini hapana. This is too much guys. It's really really too much. Na kama kuna mtu serikalini huko ama kuna watu serikalini ambao wapo wanaona haya, basi I think it's about time kuwaweka hawa watu wawili na kuwatuliza yani. Diamond, umepitia changamoto nyingi sana kwenye maisha kama usemavyo, unaona, na umejijenga na umefikia hapo ulipo, alhamdulillah. Harmonize pia kama unavyoimba kwenye nyimbo zako, sijui Kariakoo, sijui umepitia wapi, na wewe pia umepitia magumu sana, lakini alhamdulillah Mungu naye kaona, si ndio? Mungu amekuwa na nyie na amewasupport na amewapa nyota za hatari. Mnanielewa? Nikisema nyota nadhani mnanielewa. So I think hapa mlipofikia, yani unajua watu kama sisi tunaweza kukaa tu pembeni kwa sababu ngoja tuangalie tu itakuwaje itakuwaje, lakini kwa upande wangu to be honest naogopa. Yani naogopa. Yani ni mwanzoni nilikuwa naichukulia poa poa, lakini huku mnakoelekea tukiendekeza huu pupu, tukiendekeza kusupport huu pupu, bandani ya miaka 5 nyewe mnauana. Wallahi nakwambia kabisa yani. Yani mnataka kuleta zile zile za kina Nipsey za
So kama ambavyo tumetoka kusikia, huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, mimi nimeandika caption beef lao hao linatengeneza kitu kizito mno.
Okay. Biflau.
Linatengeneza kitu kizito mno.
Sawa sawa.
Umeingia sasa kwamba mimi naogopa. Kinachonitia wasiwasi ni kuwa wote wanamiliki bastola.
Ya RayC kasema kwamba unajua tunakoelekea kama itakuwa ni hivi, tunakoelekea kama hali ndio hii, mtakuja muone, kwa sababu inaonyesha kabisa Kuna mtu mmoja, yaani kuna mtu ataka ashuke amshushe mwenzake na kuna mwingine ataka abaki kwenye kwa top.
Utakuja uone.
Sasa kama utafikia point, labda naye Harmonize unapambana utakuwa top mshushe mwenzako. Kwa hiyo endapo utatoboa wewe sasa ukamzidi labda, anasema endapo sasa ikatokea hata mmoja wapo sasa labda huyu hapa ambaye yuko ni mdogo akapanda juu, huyu hapa akaonekana kazidiwa mitikasi, anaweza akachukua action ambayo sio nzuri. Kwa sababu kwamba ni bora, naweza akasema anaiomba serikali iingilie kati. Nasema kwamba kama mtofanya hivyo, mkachukua labda ni utani, ni vitu vidogo vidogo, mambo yatokea duniani kule. Akatolea mfano watu ambao wa Marekani ambao shatokea hicho kitu na kwa sio poa.
Sasa kwamba wapigie simu unatuambia sisi tufanyeje? Sasa kwamba Diamond ni mnafiki bwana. Kila siku anamsakama Harmonize wakati kwamba kila siku anamsakama Harmonize wakati yeye ndo mchokozi. Ongeza kwamba angalia wazungu. Kwamba angalia wazungu wako bwana. Toka lini ukawa msemaji? Wacha tu enjoy bwana. Tuna bando zetu za mwezi, ajitulize huko uliko.
Mwambie rais kawa kutulia dada.
Sasa kwamba ya ni kweli kabisa, duniani ni mapito, tunatakiwa tuliwaze hili pia. Insha Allah ipo siku wataungana chawa, wapunguze kuwajaza umbea ili chuki zao zipungue. Kuna watu wanatumika kuwajaza sumu hawa watu,
Kwa hiyo manake kama Mondi alikuwa anapokea baadhi ya vitu kwa watu, alafu watu wanasema kwamba sometimes tujifunze. Niona kuna mtu anasema kwamba sometimes sasa tujifikie point maneno ya kuletewa sio mazuri, kwa sababu inaonekana Mondi amejazwa. Yaani yote ukiangalia maelezo ya Mondi ya Harmonize siku ya jana, kuna maneno kwa anapelekewa anaambia, kwa kuna maneno kwa alikuwa anapelekewa mshikaji anayaamini. Kwa hiyo sometimes tujifunze kupokea kitu na kukifanyia utafiti mwenyewe na kufanyia analysis wewe mwenyewe, unaangalia kama ni kweli hiki au mizinguo tu mtikasi. Lakini unapokea kitu afu unaishi nacho hivyo hivyo yani.
kwa sababu kama Harmonize alivyokuwa anasema kwamba kipindi kwamba Sallam SK alikuja pale kama international manager na akamchukua Harmonize wakaenda naye Nigeria. Harmonize anasema alilipia kila kitu mpaka hoteli na kila kitu. Alafu wanarudi hivi maneno akasikika kwamba bwana wameshamwambia Diamond, Sallam SK umemleta hapa, dogo anataka sasa hivi amchukue. Ndio maana sasa hivi Sallam SK anafanya sana kazi za dogo kuliko zako bigi. Kwa sasa watu walikuwa wanajiuliza nani huyu ambaye alikuwa analeta hayo maneno?
Maneno.
Watu wengine wakasema Babu Tale anapromote sana huko nyimbo za Harmonize kwenye media. Yani
Mtaani huko ni hatari.
kitu kinachotengenezwa ni kwamba mtaani, yani sasa hivi asikike Harmonize tu na sio wewe Bigi. Watu walikuwa wanajiuliza nani huyu ambaye alikuwa analeta maneno? Yani swala ni nani?
Alikuwa sometimes ni ile tu assumption, yani mtu unaanza kuhisi kitu. Sasa unaona sisi Sallam SK dogo siku hizi anafanya vizuri. Halafu Sallam SK umemleta kama international manager ambaye anaweza kuwa na manage kazi za Wasafi, lakini hasa kwako yuko busy na dogo. Yani ile tu assumption unaanza kuguess vitu kwamba itakuwa ni hivi, itakuwa ni hivi. Mshikaji labda anaishi nalo, kwa hiyo inatengeneza story kwamba itakuwa ni kweli dogo anapambana kunishusha. Lakini sometimes nitakuwa proud kwenye kitu fulani. Kwa mfano let's say wewe ndio umemtoa mtu fulani afa akaja kuwa mkubwa zaidi yako. Sema tu sisi binadamu tumeumbwa na ile yani mimi ndo nimemtengeneza huyu afa anakuja kunizidi. Yani ile tu roho fulani hivi ya kusema mimi haiwezekani bana ile. Lakini sometimes nilikuwa proud kwamba mimi ndo nimtengeneza mshikaji, ndo nimchukua nini nini kwa zuri, lakini sasa hivi kashanizidi, kashapanda, umeona? Kashanizidi mimi, sasa hivi kachukua, ana vitu fulani, ana vitu vikubwa zaidi yangu.
Sasa kwamba we naye ni wale wale tu hivi. Ukuwa unaona matusi aliyokuwa anatolewa juu ya yanatolewa juu ya Harmonize leo, kwa kuwa akasema kila anachokiamini yeye ni cha ukweli, ndio unaanza kuongea huo umama wako. Anasema kwa nini kama wewe ulikuwa ni shabiki uliyekuwa unaumia ukukemea yale ya kina Mondi aliyokuwa wanayatoa kwa Harmonize? Acheni ushabiki mandazi, machawa wenyewe wa upande wa pili tumewagundua.
Kama ni machawa. Unaweza nakwambia mpaka alimfuata Mama Dangote. Mama Dangote anamuelezea mama, mbona anaifanyia hiki mimi wakati kanisaidia ni nini? Mama naye akawa anasema wewe ndio unataka kumzidi mwanangu eti. Kwa hiyo maana yake yani kwa ni kabla hapewi support, yani kwamba wewe unapambana kutamaza kama shaambiwa naye chini chini kidogo anakuja kwa kasi. Unataka kumzidi mwanangu. Harmonize bana, mambo mengi sana kiukweli.
Sasa kwamba tukueni waelewa jamani, Resia anajua kitu sawa, anajua kitu Sawa na amesikia yeye alichosema in future haya mambo yatakuja kuwa mabaya zaidi. Akili zenu waga ziko makalioni siku zote, yani mnashadadia mabifu yasiyokuwa na maana.